Sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tumepewa jukumu la kufanya ujenzi wa hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Kusini ambayo inajengwa hapa katika kijiji cha Mitengo mkoani Mtwara. Ujenzi huu kwa mujibu wa mkataba unapaswa ujengwe katika kipindi cha miezi isiyozidi 12. Lakini kama ambavyo mmenisikia na nimeahidi mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu ni kwamba tutafanya kazi usiku na mchana. Mnisikie na mnisikie vizuri. Kazi hii itafanyika usiku na mchana tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunakabidhi kazi inayofanyika hapa au hospitali hii kabla ya mwezi wa 8 mwaka 2020 ili ianze kutoa huduma kwa wanakusini na Watanzania wote ambao watakuwa wana matatizo ya kiafya katika maeneo ya kanda hii. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli Dokta ametoa kiasi cha shilingi bilioni 15.8 ili kuhakikisha kwamba ujenzi huu unafanyika katika muda huo ambao umepangwa. Sasa jukumu letu sisi kama Shirika la Nyumba ni kuhakikisha kwamba hatumuangushi Mheshimiwa Rais, kama mwenyewe ambavyo amekuwa akisema kwamba hatowaangusha Watanzania, na sisi ni nani tumwangushe Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba ujenzi unafanyika katika muda huo. Lakini pia niwaambie kwamba katika hizo shilingi bilioni 15.8 tumeshapokea tayari shilingi bilioni 6.322. Kwa hiyo haya si maneno tu, na kama unavyoona hapo nyuma ujenzi umeshaanza na watendakazi kama mnavyowaona wanaendelea na majukumu haya. Niwahakikishie kwamba hapa tutafanya kazi mchana, hapa tutafanya kazi usiku, na katika kile kipindi ambacho kimekubalika kimkataba au kabla ya kipindi hicho tutakuwa tumekamilisha kazi hizo.